Kama kawaida ni kutoka ndani ya Julius Mix, na tunaendelea kuchambua habari za kila siku za maisha ya wanadamu, sayansi, wanyama pamoja na teknolojia. Siku ya leo bwana, tunamwangazia kocha mpya wa Yanga, Sead Ramovic au Ramovic waweza kusema. Huyu ni kocha mpya ambaye Yanga wamemtangaza baada ya kumfukuza Gamondi ambaye ndiye alikuwa kocha mkuu wa Yanga. Kwa haraka haraka tunaweza kusema rekodi za makocha hawa wawili katika msimu huu zimekuwa tofauti, huku Gamondi akionekana kuwa na rekodi nzuri zaidi kuliko kocha Ramovic. Rekodi hii ni ipi? Katika msimu huu Ramovic akiwa na timu yake ya TS Galaxy amecheza michezo 6 akafungwa au amefungwa michezo 4, amesare miwili, na ukiangalia uwiano huu maanake hajashinda hata mechi moja. Gamondi msimu huu amecheza mechi 10, ameshinda 8, amefungwa 2. Lakini wanajangwani wameona ndio kocha mbadala wa Gamondi. Kwa nini na ni nini wamekiona kwake? Viongozi wa Yanga tunajua wapo makini na kuna kitu wamekiona kupitia kocha huyo ambaye wanaamini kwa kuja kwake Jangwani wanaweza wakaendeleza ushindi kama kawaida. Baadhi ya wanayanga wamelalamika na wengine wakipongeza, lakini ni nini cha kutegemea? Ni shughuli itakayofanyika uwanjani. Wengine wamelalamika, wengine wamefurahishwa kutokana na rekodi za kocha huyu, lakini wengine wakiamini kwamba timu anayotoka haikuwa timu ambayo yenye uwezo, yani wa kununua wachezaji wanaowataka ama yenye uchumi mzuri kama ilivyo Yanga. Na kocha huyu alishawahi kuambia ama kwenye press kwamba hapendi mchezaji ambaye ni mlevi ama wastarehe ama kufanya mambo ya anasa, hataki mambo hayo. Na mchezaji kama unajijua ni mtu wa anasa ama mlevi ama mtu wa kula bata wakati wa kazi, anasema hapo hamtoelewana, na kama unataka waweza tu kuondoka. Hayo ndio masharti yake. Hapendi wachezaji wanaokula bata kipindi cha kazi ama wakati wa ligi ama michuano yoyote. Kwa sasa kocha huyu mpya anakuwa kocha mkuu na Yanga wamekwisha kumtangaza rasmi. Tuendelee kutazamia kazi zake na jinsi gani inavyokuwa na jinsi gani itakavyokuwa. Hii ni Julius Mix kama kawaida. Kwa siku ya leo tumeletea habari za michezo. Tuendelee kuwa pamoja tukilike, kushare na kucomment.